Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi karibuni tuendelee na mfululizo wa mada mbalimbali zinazohusu liturujia ya Kanisa Katoliki, na leo tuangazie juu ya ibada ya kuweka nadhiri za utawa. Ibada ya kuweka nadhiri za utawa. Tumezoea kuwaona mapadre, mashemasi, maaskofu, lakini vile vile kwa namna ya pekee tumezoea kuwaona watawa wa kike na wa kiume. Tumezoea kuona masista wetu wale ni watawa. Sasa wanawekawekaje nadhiri zao? Wanaingiaje katika maisha haya ya utawa? Tutaanza basi mfululizo wa kuelezana jinsi ya taratibu mbalimbali zinazotumika katika kuingia katika hayo maisha ya utawa na kuweka nadhiri zao za utawa. Kwa hiyo leo tunaanza sehemu ya kwanza ambayo inaelezea maana na thamani ya maisha ya utawa, maisha ya kuweka, thamani ya kuweka nadhiri za utawa. Wakristo walio wengi ambao wanaitikia wito wa kuwa watawa hujifunga kwa nadhiri za kitawa, na kanisa hupokea nadhiri hizo kama kitu cha thamani sana ambacho wanayatoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ni kazi ya kanisa kupokea nadhiri zao na kuwapa baraka wanazozihitaji ili kuweza kuyaishi hayo maisha ya kitawa. Katika kuingia hayo maisha ya kitawa zipo hatua mbalimbali. Hatua ya mwanzo kabisa tumezoea kuwaona wale wadogo kabisa wanaoitwa wapostolanti. Wapostolanti, na akiwa mmoja tunaita mpostolanti, na ile hatua tumezoea kuita upostolanti. Sasa upostolanti kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni aspirant au aspiration, mtu anaye aspire, anayetamani, anaweka tamaa ya kuishi maisha hayo. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya mwanzo kabisa ya kuonyesha tamaa ya kupenda kuishi maisha haya. Na mara nyingi wale wanaoenda kujionyesha kwamba wanapenda kuishi maisha hayo, basi wanaitwa wapostolanti na wanapokelewa katika tamaa hiyo, na wanakuja kuona kwamba je, wanaweza kuishi hayo maisha hayo. Kwa Kiingereza tunasema come and see, wanakuja kuona tutaweza kuishi. Na kinakuwa mara nyingi ni kipindi kifupi, mwaka mmoja au miaka miwili ya kwenda kuona na kutafakari maisha ya shirika fulani, ili wakipendezwa na wakijisikia kwamba kweli wameitwa kuyaishi hayo maisha, ndipo wanapojiunga na shirika hilo. Na sehemu kabisa ya kwanza ambapo tunaweza kusema huyu anaanza kuishi maisha ya kitawa ni maisha ya unovisi. Baada ya unovisi inafuata nadhiri za kwanza au ahadi nyingine za kitawa, na baada ya hapo inafuata maisha sasa ya kuweka nadhiri za maisha. Kwa hiyo ni hatua nne muhimu: upostolanti, unovisi, nadhiri za kwanza na vile vile nadhiri za maisha. Hatua nne muhimu za kujiunga katika utawa.
Sasa upostulanti hatupendi sana kuongelea sana kwa sababu ni kule kuja kuangalia, na kama umependezwa basi unajiunga. Sehemu ya ambayo ni muhimu zaidi katika maisha yote ya kitawa ni unovisi. Unovisi ndio mwanzo wa maisha ya kitawa. Mtu anapoingia unovisi unasema anaanza kuyaishi maisha ya kitawa. Na unovisi ni muda wa kujaribiwa na wewe mwenyewe kujaribisha kwamba je, ninaweza kuyaishi maisha hayo? Na ipo ibada rasmi ya mtu kuingizwa katika huo unovisi. Kutokana na utaratibu wa kanisa, inasema ifanyike ibada ya kumwomba Mungu amjalie huyu mnovisi kutimiza vyema muda huo wa pekee wa majaribio. Na ibada yenyewe inatakiwa iwe fupi na isifanyike ndani ya adhimisho la misa takatifu. Kanisa inaelekeza ifanyike aidha katika ukumbi, na kama ikibidi inaweza ikafanyika katika kanisa lao la shirika, lile kanisa dogo tunaita chapo. Kwa hiyo ni ibada fupi, isiwe ya sherehe, maana mtu anaingia kwenye majaribio. Hatufanyi sherehe kumuingiza mtu kwenye haya majaribio, bali iingizwe tu kwa sala maalum ya kumwombea ili aweze kuishi haya maisha ambayo anayatamani. Baada ya kuingizwa na kuishi huo muda wa unovisi, kwa kawaida ni miaka 2 au miaka 3, basi baada ya hapo sasa anaweka nadhiri za kwanza au nadhiri za muda. Na nadhiri hizi za muda kwa kadiri ya utaratibu wa kanisa zifanyike ndani sasa ya adhimisho, inafaa ifanyike ndani ya adhimisho la misa takatifu, kwa sababu sasa anaingia na kuishi yale maisha ya utawa. Na kanisa vile vile linaelekeza kwamba hata kama anaingia nadhiri za muda, basi isifanyike kwa sherehe kubwa. Ni katika adhimisho la misa takatifu, lakini basi isiwe sherehe kubwa, kwa sababu bado muda huu wa nadhiri za muda sio muda wa maisha kamili, bado ni muda wa kutafakari kwamba je, nitaweza kuyaishi haya maisha? Anayaishi na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuyaishi. Lakini katika ibada hii basi atapewa vile vile na vazi la kitawa ili kuonyesha kwa nje kwamba ni ishara nje ya kuishi hayo maisha ya kujitolea kabisa kwa Mungu. Kwa hiyo kusiwe na sherehe kubwa, kusiwe na sherehe, lakini hiyo tu misa ya namna hiyo. Akishaweka nadhiri za kwanza, basi kila mwaka atakuwa anarudia nadhiri ili kuonesha kwamba je, anayo nia ya kuendelea kuishi haya maisha ambayo ameshaishi mwaka mmoja, anafanya mwaka wa pili. Na kawaida kipindi hiki cha nadhiri za kwanza mpaka kuweka nadhiri za maisha inachukua ni miaka sita, miaka sita kutokana na utaratibu wa kila sherehe. Na sheria za kanisa zimeelekeza wazi kwamba baada ya miaka 6, ule mwaka wa 7 lazima aweke nadhiri za daima. Kama bado hajaweka fanya maamuzi, basi atashauriwa aweze kuchukua maisha mengine. Na mashirika yanaambiwa basi usimweke mtu zaidi ya miaka 6. Mnasema bado yuko nadhiri, bado anajitafakari. Kama miaka 6 mtu hajafikia uamuzi, basi ashauriwe achukue maamuzi mengine. Na sheria ya kanisa tunasema canon law inasema wazi kabisa kwamba basi baada ya miaka hiyo mtu aweke nadhiri za daima. Kama mnaona hafai katika shirika lenu, basi mshauri aweze kuchagua maisha mengine, sio kuendelea kumweka na kumpotezea muda. Baada ya huo muda sasa wa hiyo tafakari ya miaka 6, basi sasa mtu anafanya maamuzi na kuweka nadhiri za maisha, au tumezoea kuita nadhiri za daima. Na nadhiri hizi ni mfano wa muunganiko wa Kristo na kanisa lake, ambayo ni kuingia katika nadhiri zisizovunjika au maisha yasiyovunjika. Ni mfano wa Kristo na mchumba wake kanisa, ambayo ni maisha ya mwendelezo yasiyovunjika.
Na nadhiri hizi zinafaa na kanisa linasema zifanyike ndani ya adhimisho la misa takatifu. Na sasa hapa iwe ndiyo sherehe kubwa sasa, kwa sababu mtu amejitoa kwa dhati kuishi maisha hayo ya kitawa. Na zipo hatua mbalimbali au taratibu mbalimbali zinazofanyika katika kuingia katika haya maisha ya kitawa. Kwanza kuna hatua ya kuwaita wanaotaka kuweka nadhiri au wao wenyewe kuomba kuweka nadhiri. Kwa hiyo wale wanaopenda wanaitwa. Wale ambao wanapenda kujiunga maisha wajiongee hapa mbele, kwa hiyo wanaitwa. Lakini vile vile wao wenyewe wanaweza wakaomba kwa ridhaa yao ili kujiunga katika maisha. Vile vile kuna homilia, mahubiri, ambapo lazima kuwe na elimu ya kueleza maana ya maisha haya ya kitawa kwa wale watu waliokuja kuhudhuria adhimisho hile ile, lakini vile vile pamoja na hawa ambao wanapokea hizo nadhiri nao watambue thamani na maana na hayo maisha ya kitawa. Kwa hiyo lazima kuwe na homilia. Vile vile yanapaswa yawepo maswali ya kuwauliza, kuwahoji nia yao kwamba je, wako tayari kutimiza hayo ambayo wanayatamani kuyaishi kwa mapendo na kwa uaminifu na kwa uvumilivu. Kwa hiyo lazima kuwe na maswali na lazima wajibu kwa ufasaha kwamba kweli wako tayari kuyaishi hayo maisha. Vile vile kuna litania ya kumwomba Mungu pamoja na Mama Bikira Maria na watakatifu wote kwa ajili ya kumwaombea neema ya Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu, ili waweze kumiminiwa baraka zake na ili waweze kuyaishi haya maisha ambayo wanayatamani kuyaishi. Vile vile lazima waweke nadhiri zao zile mbele ya kanisa, mbele ya mkuu wa shirika lao wanalojiunga, na mbele ya mashahidi wote walioko pale, na mbele ya waamini wote ambao wako pale kanisani. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, lazima wafanye hivyo mbele ya watu kwamba nadhiri hizi sio siri. Ni lazima tutambue kwamba hawa ndugu, kama ni shirika la wakina mama, basi tutambue kwamba hawa ndugu sasa wameingia katika maisha ya utawa, ili hata anapotoka anapoenda huko tunajua kwamba huyu ni mtawa halali mbele ya watu, mbele ya kanisa. Sio kwamba tu mtu anakaa huko nyumbani anasema mimi ni mtawa, mimi ni sister, anajishonea mavazi mwenyewe huko. Hapana, sio utaratibu wa kikanisa. Lazima iwe ni mbele ya kanisa, na kanisa lazima lithibitishe hiyo nia yake na kuibariki mbele ya watu. Vile vile kanisa linatoa baraka kwa hawa ambao wanaweka nadhiri au kuwaweka wakfu kwa yale mashirika ambayo yanahusika na mambo ya kuwekwa wakfu. Kwa hiyo kanisa lazima lithibitishe nadhiri zao na kuzipokea. Kwa hiyo kama ni padri au ni askofu anayeongoza misa hiyo, anapokea nadhiri zile kwa niaba ya kanisa. Vile vile wanapewa mavazi pamoja na zana nyingine za kitawa ili waweze kuyaishi hayo ambayo wanatamani. Mavazi tunasema ni ishara ya nje ya kuonyesha kwamba wanajitoa kabisa kwa Mungu katika maisha yao yote. Ni ishara ya nje kwamba kuvaa mavazi yale ya kitawa ni ishara ya nje, sio kwamba kama amevua mavazi kutokana na shughuli mbalimbali za maisha kwamba sio mtawa. Kutokana na mazingira, labda mtawa anaweza akatumwa jeshini, akawa mwana akajifunza ujeshi, atavua nguo, atavaa nguo za kijeshi, anabakia kuwa mtawa. Lakini akirudi akivaa mavazi yake ni ishara ya nje, lakini nadhiri alizozitoa ni ishara ya kiroho iliyoko ndani mwake, anaishi utawa ndani mwake. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kuna watawa kwa mazingira fulani fulani wanavua mavazi yao, tusitie shaka, ile vazi ni ishara ya nje. Na vile vile tutambue kwamba nadhiri hizi, kuna nadhiri ya kwanza tumesema, kuna nadhiri ya kwanza, nadhiri ya kwanza, nadhiri ya maisha.
Lazima tuone utofauti. Kuna utofauti kati ya nadhiri ya kwanza na nadhiri ya maisha na kurudia nadhiri. Kila moja ina maana yake. Ndio maana kanisa linasisitiza nadhiri hizi haziadhimishwi pamoja. Nadhiri ya kwanza itaadhimishwa kivyake, maana yake anaingia na kuonyesha nia yake. Kurudia nadhiri maana yake inaendelea kumkumbusha kwamba hii nadhiri ya kwanza niliyoiweka niko tayari kuendelea kuishi haya maisha. Na ile nadhiri ya daima inamuonyesha kwamba anajitoa moja kwa moja kwa daima maisha yake yote kumtumikia Mungu pamoja na watu. Kwa hiyo kila nadhiri lazima iadhimishwe kwenye ibada yake, haziadhimishwi pamoja. Na katika misa ya kuweka nadhiri tunakumbushwa kwamba kila mara ibada ya kuweka nadhiri ya utawa, hasa nadhiri ya maisha, inapofanyika kwa misa, yafaa kufuata ile misa ya nadhiri ambayo inapatikana katika vitabu vyetu vya liturujia, hasa katika ile misale ya Kiroma. Lakini kuna masharti kadha wa kadha katika sikukuu au sherehe au dominika yoyote katika kipindi cha Majilio, kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Pasaka, zinaadhimishwa misa za siku hiyo, sio misa ya nadhiri. Hizo ni siku kuu ambazo hazipaswi kubadilika badilika. Na ikifaa inaweza kutumika formula ya pekee, zile sala za pekee kwa ajili ya kuwaombea hawa ndugu. Na tunashirikiana ya pekee au sala ya pekee katika Ekaristi, ni vyema vile vile zitumike. Na katika liturujia ya neno, kama imeangukia katika hizi siku hizi kubwa hizi, kama imeangukia Dominika, basi mara nyingi kunakuwa na kuchagua somo ambalo linaendana na maisha ya kitawa. Lakini kama ni hizi siku ambazo zimetoa zile siku maalum zile za Majilio, Kwaresma, basi liturujia inakataza kwamba basi yatumike masomo yale yale ya siku hiyo. Ile liturujia inabaki vile vile. Na katika siku kuu tatu za Pasaka basi kuna upekee wake, na lazima tufuate masharti ambayo yanaelekezwa katika zile siku kuu tatu za Pasaka. Na mavazi yanayotumika katika misa hizi za nadhiri ni mavazi meupe zinazoashiria ule usafi kamili kwa hao ambao wanaweka nadhiri ya usafi kamili. Kanisa linaendelea kusisitiza kwamba katika ibada hizi, siku ya kuanza unovisi kisheria yafaa ifanyike ibada ya kumwomba Mungu neema ya kutimiza vema makusudi ya unovisi. Watu wasiingie tu katika unovisi bila kuomba hiyo neema. Kwa sasa tumeingia katika unovisi, lazima kuwe na ibada hiyo ya kuomba neema. Vile vile inakatazwa kufanya ibada hiyo kwa kuingizwa unovisi wakati wa misa. Inakatazwa kabisa kwamba unovisi, mtu anapoingia katika unovisi isifanyike adhimisho la misa takatifu. Inakataza kabisa, kwa sababu ni muda wa majaribio. Vile vile ibada yenyewe iwe fupi, bila sherehe, na ifanyike mbele ya watawa wenzake tu. Kwa hiyo hatutegemei watu wengine kualikwa kuja kushuhudia mtu anaingizwa katika unovisi. Inakuwa ni mbele ya wale wanashirika tu wenzake watawa, kama ni washirika fulani wa Benediktini, sijui mama yetu wa Usambara au wapi, basi katika wale wana memba tu, wale members tu, wanachama tu, sio watu wengine kualikwa kuja kushuhudia hawa vijana ambao wanaingia katika unovisi. Katika ibada yenyewe yasiwepo maneno ya kutaka kuwapunguzia uhuru wa novisi na kuficha maana halisi ya unovisi. Maana halisi ya unovisi ni kwamba hawa wanaingia katika majaribio, wanaingia katika kujaribiwa kwamba je, wataweza kuyaishi haya maisha? Kwa hiyo lazima waelezwe wazi wazi kwamba ndugu zetu nyie mnaoingia, mnaingia katika majaribio kwamba je, mtayaweza hata haya maisha? Na wao wenyewe watambue kwamba tunajaribu kweli haya maisha. Kama sitayaweza nitaondoka kwa hiari yangu au nitashauriwa kuondoka. Mara nyingi tusipowaambia watu hivyo, basi baadaye anapoambia haya maisha hutayaweza, anaweza kulalamika, oh, mimi nimefanya nini, mmenipotezea muda, labda kweli. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba wanaingia muda wa majaribio.
Kwa kufanya ibada hii yafaa utumike ukumbi au mkutano, au kama nilivyosema, kama inafaa inaweza ikawa kwenye kanisa lao dogo, ile kanisa la shirika, lakini sio katika makanisa yale makubwa ya waamini wote. Ifanyike katika hiyo kanisa lao. Na ibada ya kuingizwa katika utawa ifanyike wakati wa liturujia ya neno, kwenda liturujia ya neno, sio misa takatifu. Na katika liturujia hiyo basi ioneshwe maana ya maisha ya kitawa na moyo wa shirika hilo, kwamba hili shirika letu moyo wake, karama yake ni hii na hii na hii na hii, waelezwe. Kama ni karama ya ufundishaji waelezwe tangu mwanzo. Kama ni karama ya kuhudumia wagonjwa waelezwe tangu mwanzo kwamba karama yetu sisi ni hii. Sio mtu anaingia kwenye shirika baadaye anaambiwa nenda katunze wagonjwa, anasema mimi siwezi kutunza wagonjwa, ikiwa tangu mwanzo ameelezwa karama ya shirika ni hili. Kama ni karama ya ukatekista, lazima unapotumwa sasa ukafundishe, ukatoe katekesi, uende, kwa sababu ndio karama ya shirika. Lakini sema mimi siwezi kuenda kukua katekista. Sasa mbona tangu mwanzo umeelezwa karama ya shirika ni hii? Kama huwezi tangu mwanzo useme siwezi, uondoke uende ukajiunge na shirika linaloendana na wewe unavyojisikia. Kama ni uuguzi, basi shirika linalohusu na uuguzi, lakini kama linahusika na karama za katekesi na nini, basi ni vizuri mambo hayo yatambulike mwanzo. Na katika ibada ya mwanzo inafaa ianzishwe na mkuu wa shirika kwa kutoa utangulizi, na ianze na zaburi au wimbo unaofaa. Kisha mkuu wa shirika anaanza kuwauliza wahusika wale wa postulanti maswali au anawakaribisha kwa maneno mazuri yanayoendana na utaratibu wa liturujia yenyewe. Mkuu wa shirika anaweza kuanza kwa maneno kama haya: wanangu au ndugu zangu, mnaomba nini kwetu? Maanake kwetu sisi kama shirika. Nao wapostulanti wanajibu, tunaomba tuishi maisha kama yenu na kujaribiwa nanyi katika shirika lenu, kusudi tumfuase Kristo kwa ukamilifu. Kwa hiyo wanaomba kujaribiwa. Na mkuu wa shirika anawajibu, Bwana awajalie msaada wake. Ni Mungu anayejalia msaada wake, na wataitika amina. Na kunaweza kukawa na utaratibu mwingine wa jinsi ya kufanya ibada hii. Mnovisi mmojawapo au mpostulanti mmojawapo anaweza kwa niaba ya wengine basi akaenda mbele ya mkuu wa shirika na kuomba kuingizwa katika huo unovisi kwa maneno yafuatayo: huruma ya Mungu imetuhimiza kuja hapa tupate kuishi kama ninyi. Tunaomba mtufundishe kumfuasa Kristo aliyesulubiwa na kuishi maisha ya ufukara, utii na usafi wa moyo. Mtufundishe kusali daima, kufanya kitubio na kulihudumia kanisa na watu wote. Mtufundishe kuunganika nanyi na kuwa moyo mmoja na roho mmoja pamoja nanyi. Tusaidieni kushika amri za Injili kila siku ya maisha yetu. Tunataka kujifunza kanuni zenu na kushika amri ya kupendana. Kwa hiyo haya ni jinsi ya mpostulanti mmojawapo ambaye anaweza akaomba kuomba kwa niaba ya wengine. Na basi mkuu wa shirika akishapokea maombi hayo anasema maneno yafuatayo: Mungu mwenye huruma awajalie neema zake, naye Kristu mwalimu wetu atujalie mwanga wake. Na wote wanaitika amina. Baada ya hayo ya kuwauliza maswali au kuoa wenyewe kuomba, mkuu wa shirika anaweza kusema sala ifuatayo: Ee Mungu uliye asili, Ee Mungu uliye asili ya wito mtakatifu, tunakuomba usikilize kwa wema sala za hawa watumishi wako wanaotaka kuingia katika shirika letu. Tunaomba uyafanye maisha yetu ya pamoja yawe maisha ya kupendana. Hapo Baada ya sala hiyo basi husomwa sehemu ya maandiko matakatifu pamoja na viitikio. Na baada ya hayo, mkuu wa shirika anaweza kuwaeleza watawa pamoja na apostolanti maana ya maisha ya kitawa pamoja na mbinu za shirika lao. Anaweza vile vile akasoma baadhi ya sheria au kanuni la shirika lao. Lazima anaeleza mbinu zetu ni hizi, sisi maisha yetu ni haya, unaweza kuishi kwa faulu kuishi maisha yetu kwa mbinu hizi hizi na hizi. Na mwisho wa ibada ni vema kumaliza ibada kwa sala ya waamini, sala ya hasa ile sala ya Bwana, au tena huweza kuongeza sala nyingine zinazofaa kama vile: E Mungu, ndiwe unayetujalia wito wetu, tunaomba usikilize sala zetu na kuwabariki hawa ndugu zetu wanaotaka kuishi kama sisi. Uwasaidie kutambua mapenzi yako, nasi ututhibitishe katika utumishi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baada ya sala hiyo, kisha mkuu wa shirika anawakabidhi wanovisi wapya kwa mkuu wa wanovisi. Sasa wanaingia kwenye majaribio kamili, na huyu anayewasaidia kutambua wito wao basi anakabidhiwa ili awaongoze katika kipindi hicho cha unovisi ambao ni kati ya miaka 2 au miaka 3. Na watawa hawa baada ya hapo watapongezwa hawa wanaojiunga maisha rasmi sasa ya utawa kuyaishi, na inaweza kufuata zaburi pamoja na nyimbo nyingine zinazofaa pamoja na kuwapongeza hawa wahusika. Basi hiyo ndio hatua ya kwanza na sehemu yetu ya kwanza katika maisha haya ya kitawa. Kipindi kijacho basi tutaendelea na sehemu ya pili inayohusu maisha haya ya kitawa. Tutaendelea kufafanua zaidi nini maisha ya kitawa na hatua mbalimbali na ibada mbalimbali na liturujia mbalimbali zinazofanyika katika hizo hatua za kuingia katika hayo maisha ya utawa. Mungu aendelee kuwabariki na niendelee kuwakaribisha kuendelea kusikiliza vipindi vyetu vya Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Tumalizie kipindi chetu cha leo kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.